Mungu amewapa neema katika maisha ya kwao. Kwa hiyo siwezi kuona wivu wa gitaa au nione wivu wa kinanda. Mimi ninasimama katika zamu yangu pale ambako Mungu amenipa. Na mimi pia
Taarifa za kupewa likizo na kusimamishwa kwa muda kwa mchungaji kiongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Usharika wa Kijitonyama, Mchungaji Dr.
Mungu amewapa neema.
Eliona Kimaro zinaendelea kuzua hisia nzito na tofauti miongoni mwa waumini na wasio waumini wa KKKT. Mchungaji Eliona Kimaro ni miongoni mwa watumishi maarufu, hivyo sakata hilo haliwezi kuchukuliwa kiwepesi. Hivyo kuna mambo mazito yameibuka nyuma ya pazia. Kufuatia sakata hilo kuendelea kushika kasi hasa kwenye mitandao ya kijamii, askofu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza ameishusha nondo kupitia andiko lake na baadaye kusambaa kwa kasi mitandaoni akilipa jina la somo la kemia kanisani. Wivu jumlisha tamaa jumlisha ujinga wa mamlaka ni sawa sana burudani mitandaoni. Dr. Bagonza amesema hivi na nukuu maneno yake: kuna watu wamepigwa na kuumizwa, wasizuiliwe kulia. Kuna watu hawajui chanzo, wasizuiwe kuhojihoji. Kuna watu wanajua ukweli wote, mitandao si mahala pa kusemea. Kuna watu wamekosea njia, wametibu dalili badala ya ugonjwa. Kuna watu wa kujifunza, si kufafanua wala kujitetea. Kuna watu wanataka huruma, ni haki kuhurumiwa ukiumizwa, lakini huruma binadamu haitoshi na haiponyi. Kuna watu wanashangilia, ni sawa na ngedere wachanga wachekao msitu unaoteketea, wasijue jioni watalala wapi. Shoka lipo shinani. Tunaona nini? Mti mbichi mkavu utakuwaje? Mchungaji apigwaye ili kuwaponya kondoo? Ng'ombe aliyevunjwa mguu ili arejee zizini? Mfalme katili aliyefukuza giza kwa kuzima mshumaa? Mtoto mkaidi asiyefaidi mpaka siku ya Idi? Baba mjinga anakerwa na nyota ya jirani kuliko giza la nyumbani kwake? Mwisho, Askofu Bagonza anasema hivi, naendelea kunukuu: kuna kitu hakiko sawa mahali. Tunahubiri wengine maridhiano, sasa turidhiane sisi. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika askofu huyo kupitia mtandao huu wa kijamii. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Global TV Online, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalif.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.